Habari zenu, karibuni. Hapa ni Elimu Kiganjani. Taarifa kutoka NECTA juu ya usajili wa watahiniwa mtihani wa kidato cha nne, upimaji wa kidato cha pili Novemba 2024, kwa maana mwaka 2024. Hii ni taarifa ambayo inawahusu watahiniwa wa kujitegemea, private candidates. Kama tungependa kupata taarifa kamili, of course tutatembelea Baraza la Taifa, website yao na kupata taarifa kamili. Sasa kwa taarifa ambayo baraza imetoa ni kwamba Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani la Tanzania anawajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne na upimaji wa kidato cha pili Novemba 2024 kama watahiniwa kujitegemea kwamba kipindi cha usajili kimeanza tayari tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 na ni kwa ada ya shilingi 50,000 kwa wanaojisajili kidato cha nne na shilingi 10,000 kwa wanaojisajili kidato cha pili, na kitaishia tarehe 29 mwezi wa pili 2024. Aidha, watakaojisajili kwa kuchelewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu 2024 hadi tarehe 31 mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu 2024 watalipa shilingi 65,000, kwa maana watalipa faini ya 15,000 kwa watahiniwa wa kidato cha nne na shilingi 15,000 kwa watahiniwa wa kidato cha pili, kwa maana wale ambao wanaingia kwa ajili ya upimaji wa kidato cha pili, ikiwa ni ada ya kawaida pamoja na faini. Lakini pia mtahiniwa atakayejisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2024 ni yule ambaye anarudia mtihani wa kidato cha nne au amefanya na kufaulu mtihani wa maarifa kwa maana QT katika kipindi kisichozidi miaka 10 iliyopita, au amefanya na kufaulu upimaji wa kidato cha pili katika kipindi kisichozidi miaka 10 iliyopita, au mwenye sifa zinazolingana na hizo alizopata kutoka nje ya nchi na kufanyiwa ulinganifu na Baraza la Mitihani la Tanzania. Mtahiniwa atakayejisajili kufanya upimaji wa kidato cha pili ni yule ambaye anatafuta sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne kama mtahiniwa wa kujitegemea. Usajili unafanyika kwa njia ya mtandao kwa kufuata hatua zifuatazo. Kwanza, wanaotaka kufanya mtihani wanatakiwa kufika kituo ambacho wanatarajia kufanyia mtihani ili kupata maelekezo kutoka kwa mkuu wa kituo kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea. Lakini mkuu wa kituo cha watahiniwa wa kujitegemea ataingiza namba rejea ya mtahiniwa kwenye mfumo wa usajili ili kupata control number ya kufanyia malipo ya ada ya mtihani. Baada ya hapo mkuu wa kituo cha watahiniwa wa kujitegemea atakukabidhi control number ili ukafanye malipo benki. Mtahiniwa utafanya malipo ya ada ya mtihani benki kwa kutumia control number uliyokabidhiwa. Baraza la mitihani hufanya na kupokea malipo kupitia benki ya NMB, CRDB au NBC. Hatua inayofuata, fika tena kwa mkuu wa kituo cha watahiniwa. Fika tena kwa mkuu wa kituo cha watahiniwa wa kujitegemea ili kusajiliwa kwa ajili ya mtihani unaotarajiwa kuufanya. Njoo na vielelezo vyote vinavyohitajika kwenye usajili ambavyo ni pamoja na picha, orodha ya masomo ya kusajiliwa, kwa maana lazima ujue unatakiwa usajiliwe katika masomo gani. Lakini pia vivuli vya vyeti, kwa maana cheti cha kuzaliwa, namba ya simu na taarifa nyinginezo zilizo muhimu kusajiliwa. Baada ya kusajili kukamilika, utapewa nakala moja ya fomu ili itunzwe na wewe mwenyewe kwa ajili ya kumbukumbu. Nakala ya pili ya fomu itabaki kituoni, ambapo nakala ya tatu ya fomu italetwa Baraza la Mitihani. Ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika usajili umetolewa katika website ya baraza na hata PDF hii tumeipata manake katika baraza, website ya Baraza la Mitihani Tanzania. Waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanasajiliwa mapema, kwani mfumo wa usajili utafungwa baada ya kipindi cha usajili kumalizika.
Imetolewa na Katibu Mkuu, Baraza la Mitihani. Kwa wale ambao wanatarajia kufanya mtihani wa kidato cha pili na kidato cha nne kama private candidates, kwa maana watahiniwa kujitegemea, najua detail hizi ni muhimu kwenu ili muweze kupata usajili kamili kufanya mtihani. Niwatakie kila la heri katika maandalizi yenu ya mitihani.